Yes, nilikuwa na ujumbe siku ya leo, nilikuwa nataka niongeleshe about church, niongee watu ambao na watu wa Mungu niongeleshe, na watu ambao wanaamini Mungu na wale wote wanaingia kanisani. Lengo langu ni hii siku ya leo. Kuna kitu Mungu alinionyesha leo mchana na naweza taka nilete mbele zenyu ndio tuliangalie hii neno, tuliombee. Unajua watu wengi wanaaminingi mtu mkubwa akiongea ndio hiyo uchumbe aenda kwa haraka. Hapana, Mungu lazima kuna kila mtu Mungu anaweka uchumbe yake ndani yake, na hiyo inakuwa kama message ya kufikia watu wengi, ule na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine, namna hiyo, na sifa ya Mungu bado imrudie. Hapa Nairobi najua kuna mapastors, na sorry to say, Mungu anisamee, hao watu wajakuja kwa lengo la kusaidia watu, wanakuja kwa lengo ya biashara. Kuna watu wengi sana wanakuja kwa lengo ya biashara, lengo la kufanya biashara. Lengo lao si kuvuna mioyo zile Mungu alimtuma. Mungu kama anakutuma ende uvune moyo, hiyo moyo ndio unafaa utafutane nayo, usitafutane na mambo ya dunia. Pesa ni vitu za dunia, kila kitu mnaona huko ni ya dunia, na mwisho wa siku hizi vitu zote tutakuja tuziwache. Please, vitu sio kila kitu, fanyeni vile Mungu anataka, na sifa na Mungu, sifa na shukrani itarudia Mungu. Ujumbe wangu ni hii. Kuna mchungaji ako hapa Nairobi na ako na waumini zaidi ya 30,000. Huyu mchungaji ako nyuma, na sorry to say, unajua watu wa Mungu wakuzuangi na waongeleshwangi vibaya, na mimi sijaongea vibaya. Mimi ninaleta uchumi vile Mungu anataka. Huyu mtu abadilishe mienendo zake. Ukijua kanisa yako uko na more than that people, 30,000 people kwenda juu, please, inaweza kuwa ni wewe, inaweza kuwa ni huyu mtu mwingine. Msikize hii kitu itakuja kusaidie. Niliona mchungaji alitia watu nguvu, akawaambia Mungu ako karibu kufika, lakini badala ya Mungu kufika, niliona moto ilikuja ikajaa kwa madhabahu. Sijui inaweza kuwa ilikuwa moto ya nini. Wakati mchungaji akasema mimi naenda kuandaa, kuna kitu mimi naenda kuandaa. Mchungaji akatoka kanisani na kulikuwa na wengine mbele yake, hao wengine akaendelea na ibada. Wakati ye alitoka akisema anaenda, kumbe alienda akachomeka. Mimi kitu ikaniambia aje, nikasikia kitu inazungumza ndani yangu, nikaniambia usichukue microphone, waambia watu si lazima akufe, sio kila mtu lazima aende na huyo moto. Nikaambia hapana, nikanyang'anya hiyo microphone. Nikasema Mungu, unataka nifanye nini? Juu mimi inanikuta, mimi kama mtumishi wako inanikuta, naweza anzia wapi, naweza malizia wapi? Mimi kile nilifanya, nikarekesha microphone, nikasema ni sawa. Huyo mchungaji wakati alienda, aliisha na moto. Hiyo moto ilimchoma. Kile mimi nilisikia ni nduru yake tu, alipika nduru, akapika nduru. Hao wengine ukaenda kupiga nduru, moto iko kwa madhabahu. Yes. Moto kufika kwa madhabahu, moto ikaanza kuchoma watu. Nikauliza watu, how comes hii moto lazima iwe kila mtu? Hii moto ilikuja ikachomeka mpaka katikati ya watu. Nikaambia hapana, enough is enough. So watu tuchunge sana, chungeni sana ile mambo ambayo mnaozungumza. Mnazungumza nini? Mko na lengo gani na watu wa Mungu? Lengo letu, Mungu alituita kwa sababu tukuje tuvune hizi mioyo, tuziandae, tuziombee, ziwache dhambi, ziwache kunena mambo mbaya. Juu hii dunia hii hakuna kitu takatifu, sisi wote ni wenye makosa. Lakini wakati kila siku tukienda mbele za Mungu tukimweleza shida zetu, Mungu anakusikiza. Mungu ako tayari kukusemea. Lakini sikuwe mnatumia mioyo zetu kutengeneza biashara zenu. Msitumie mioyo zetu nyinyi mfaidike. No, hapana. Hiyo ninakataa, Mungu anakataa hiyo. Mimi sijui ni kanisa nani, sijui ni wewe, sijui ni mtu mwingine. Please, hii jambo tuliombee. Na mimi sitaki ambayo litokee, nisikie kanisa fulani iliungua ama kanisa fulani ilianguka ama kitu fulani ikafanyika. No. Mapenzi ya Mungu Ni kuonyeshana kitu na tunaleta kwa mwangaza. Tunaomba hii jambo inakuwa na kizuizi. Please, please, wachungaji, tumieni jina la Baba vizuri. Siku za mwisho mtaulizwa, ni nyinyi wale mlikuja kwa jina la Baba na si Baba aliwaita. Mungu ako na sababu yake, lakini kwa sababu ni jina ya Mungu, kila mtu anaweza tumia vile anataka. No. Tuombeane. Kama unajua ni wewe uko kinyume na neno la Mungu, tuombeane, tushike mkono ili wewe upate nafasi, ili wewe wakati Mungu atakuja ukuwe na kitu ndani yako, utaambia Mungu, mimi yote uliyenituma dunia, wakati uniambia nikatangaze neno lako, hii ndio nilileta kwako mavuno. Mavuno gani utasimamisha mbele ya Mungu? Ni nini utasimamisha mbele ya Mungu kumwambia God, I'm here because this? Je, hivi ndo mbingu tutaenda? Hapana. Wachungaji, mbadilike. Kama uko mmoja wao, mimi sijui ni nani, lakini kama watu waamini wako wanaanzia 30,000 and above, kama unajijua, please badilika tu, badilika tu. Ijalishi Mungu anatembea aje, ijalishi Mungu anataka kufanya nini. Penye Mungu hawezi pitia hapo, penye wewe huwezi expect Mungu anaweza pitia hapo, ndo Mungu ataingililia. Please change your story, change your vision. Kama nia yako ilikuwa ni kutafuta kuumiza watu wa Mungu, change your vision, badilisha, go to God, enda mbele za Mungu, omba msamaha. Maana Biblia inatuambia aje? Ukiangalia katika kitabu ya Zaburi 51 verse 1, Mungu anasema kile dhambi mlifanya bila kukosa kujua, njooni kwangu, tawawosha, tawasafisha, mtakuwa weupe. Please come to Jesus. The cross is very powerful. Why to call the cross around? Kwani unazunguka msalaba? Kuja msalabani. Msalaba utapata yote. Msalaba utapata ushindi. Msalaba utapata neema. Msalaba itabeba shida zako. Msalaba utafunguliwa. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Najua hivi vitu utakutana nayo. Na naomba sana ushare kwa watu watano sita. Watu watano sita. Najua na Mungu atakubariki sana. Lakini wewe uko pale, mtumishi wa Mungu, hii lengo iko hapa Nairobi, sio mbali, ni hapa Nairobi. Mungu lengo lake anapenda hapa Nairobi. Kwa nini Mungu anapenda Nairobi? Kwa sababu nyinyi ni cha Mungu. Eh? Ni vile kitu inaingia ndani yenu mnabadilika. Why? Why? Yesu anauliza, ni nini ulikosa kwangu? Hujanipisha nikakataa kufungua mlango. Hujaniita nikakataa kuitika. Why? Come back to Jesus. Yes, wewe mtumishi wa Mungu, wewe muumini, wewe usijui unaenda njia gani. Stand only to Jesus. I know Mungu atakusaidia na Mungu atakuponya na Mungu atakuinua. Yes, are you together? Watumishi wa Mungu, waumini, Ales, najua tuko pamoja.
Umeona
Mungu atawalinda na Mungu atawasaidia.
Kwani nimekupita hapa? Ukweli?
Wacheni kwenda go around the cross.
Haki sikukuona.
Hizo huwezi ona.
Kujeni msalaba.
Eh?
Mkikuja kwa msalaba kuna ushindi, kuna
Kioo huwezi ona.
Oh, mimi nimepita hivi juu nilikuwa naenda hapa.
neema, kuna kibali, kuna nguvu.
Unaona?
Kuna nguvu inaongeanga usiku na mchana.
Unaona?
Kuona nini?
Wakati unaingia kwa maombi,
Nimekutumia.
Hata sijaangalia.
kuna kitu Mungu anabadilishanga maisha yako.
Wapi?
Ulimwengu wako wa kiroho, mambo yako
Ama umetuma nini?
Nimetuma kwa simu mbili tena.
itabadilika. Ulimwengu wako wa kimwili, mambo yako itabadilika.
Simu si ndio ile. Simu ndio ile.
Msikuja kufanya mambo zingine zile Mungu mwenyewe hapendi. Please come back at the cross. Neema ya Mungu itawatosha, na neema ya Mungu mtatembelea, na neema ya Mungu itainua kila mmoja.
Koroga huko chini.
Kwa YouTube.
Please, kujeni msalabani.
Umekauka.
Msalabani kuna yote. Msalabani kuna nguvu. Msalaba inabeba ushindi. Msalaba inabeba kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba Mungu atawatenda mema na Mungu atawainua. Kama message itakufikia, wewe mtumishi wa Mungu, wewe muumini, njoo back, Kuja uombe kwa hii jambo. Hii jambo isikuje kutokelezea ikuje leta aibu mbaya kwa mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ndio njia yetu. Mwili wa Kristo unabeba neema. Mwili wa Kristo unabeba kila kitu, na Mungu awatende mema.
Sasa kwani hajataka kazi kabisa.
Na haya machache, na hiyo habari niko sure itafikia kila mtu, na Mungu atawatenda mema na Mungu atawabariki.
Yeye ni kunituma saa zingine anawekea iko mapesa,
Nayo tu, na mbarikiwe na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu uliye kwa kiti chako cha enzi, hakuna Mungu mwingine aliye kama Jehova.
na si lazima, ananiambianga si lazima, ako na shimo mingi sana.
Na kushukuru kwa sababu ya hii message, Mungu wa Israeli, na hakuna Mungu mwingine aliye kama Jehova. Naomba siku ya leo Mungu wa mbinguni ukatembelee watoto wako, ukatembelee watu wako Mungu wa Israeli, na hakuna Mungu mwingine aliye kama Jehova.
Saa zingine anakujanga akipika, ananiita saa zingine,
Mungu ukajitukuze, ukaonekane juu ya watu wako Jehova, na hakuna Mungu mwingine aliye kama Jehova.
lakini ako area, si ako mbali.
Na kushukuru kwa sababu ya hii message Bwana. Hii message itafikia watoto wako na watoto wako watakombolewa, watainuliwa, na wewe jina lako litukuze Bwana. Mungu wa Israeli, nasema ni asante, maana hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Mungu ni asante, ni asante, ni asante, ni asante, ni asante, ni asante.
Ni hapo. Ni hapo kitu ya chakula.
Pokea sifa zote na shukurani na sifa na utukufu ikiweza ikakurudia. Shalom, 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 shalom. Mungu atende mema na Mungu abariki.